Kura zetu zitakuwa nyingi, itafika asubuhi kama hajamaliza kuiba. Na sisi hata tutakubali aibe kura, si ndio? Komando nikikuwa chonjo, nikikuwa ngangari, kura itaibwa kweli? Sasa mimi nataka tupige tawe, si ndio? Mpaka Sugoi wasikie. Maana sisi ndio tulianza kukataa maneno ya Kasongo. Ama namna gani? Haya, funga. Funga, funga. Ng'ambo hii funga. Funga, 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 funga. Haya, twende Kasongo. Kasongo. Mudavadi. Wetangula. Wetangula. Ford Kenya. Ford Kenya. UDA. UDA. ODM. ODM. Bloody fucking. Sasa ningependa sasa mnyamaze, niwaletee rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante DJ. Bana befwe mulembe. Sibanga mulambo nanga bulayi. Eneno mulambo nanga bulayi. Akarikari anano mulambo nanga bulayi. Nenga kiyo mulambo nanga bulayi. Ese nise Sifuna. Omwana wenye khwama Bungoma anano nenywe nanu. Mulinywe nanu. Mwawulile viongozi ngena balomele. Bana befwe ndi ne ripoti yenywe khwakendele Kenya namba mwakhawulila gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza namubolela ali Meru balalomanga bali nibo nanu. Bali nanu. Mwawulile James Aggrey Bob Orengo naloma kakhaloma ali Luo Nyanza yote balalomanga bali nibo nanu. Khwakendile buli amundu khwachile Ebumasai, mulituona Narok hamukutuona, mulituona Kajiado, tumeenda Nakuru, tumekuwa Kisumu, tumeenda Mombasa, tumeenda Taita Taveta. Kenya mzima imekubali kwamba William Ruto lazima atembee kubwa kubwa. Sasa William Ruto akiketi akipiga hesabu yake anasema hapa Sibanga ndio kura yake iko. Sibanga oe, hapa kuna kura ya Kasongo. Pande hii nataka munionyeshe kuna kura ya Kasongo hapa. Hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati iko kura ya Kasongo. Pale hii kuna kura ya Kasongo hapa. Nataka mseme ni asikie kwa sababu yeye ni jirani yenu na anatutazama moja kwa moja katika runinga. Nataka mseme Sibanga mnasemaje? Hajasikia. Sibanga mnasemaje? Ruto na vifaranga vyake. Mara ya mwisho nikiwa hapa Sibanga tulikuja na baba Raila Amolo Odinga kutafuta kura mwaka 2022. Nilikuwa na majina baba alikuwa amenipatia wakati ule, alikuwa ananiita SG wake, alikuwa amesema nikuwe naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate, pamoja na huyu Boni alikuwa kiranja wa walio wengi katika bunge la Senate. Lakini baada ya baba yangu kufa, kawaida mnajua nyinyi Waluhya, baba akikufa unasikia mtu amekujia mjane. Ng'ombe kwa boma zinatolewa kwa fence, mahindi kwa store imebebwa na maango, si ndio? Baada ya baba kufa, nzige iliingia ndani ya chama cha ODM. Wamechukua kila kitu ambayo baba alinipatia. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi siitwi naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini mimi kwa sababu naamini Mungu aliye juu, hii vitu yote ambayo nzige imekula tutarudishiwa mwaka ambao unakuja.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine.
Tumekuwa Taita Taveta vijana wakasema Sifuna, hata ESG wachana nayo, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE.
Kabisa.
Mnaona inakaaje? HE ni mbaya? HE ni mbaya kweli? Sinatoshea tu hapo kwa HE.
Wangapi wanasema tutafute hii HE bwana? Kwa sababu tuna mkutano ambao wanatungoja pale Kitale. Nataka kwa njia ya kispesheli nimshukuru gavana wenu hapa, Mheshimiwa George Natembeya, njoo hapa. Njoo hapa ndugu yangu. Asante Sibanga. Huyu mheshimiwa walikuwa wanatarajia kwamba mimi na Natembeya ati tutapigana. Wanasema Waluhya hatuwezi kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa George Natembeya tulikaa na yeye masaa 10 na akaniambia, Sifuna, ewewe owefwe kunyala khwakhurangisia malende wola abafwesi khuolile. Nenyandome nandi asante from the bottom of my heart Mheshimiwa George Natembeya kwa support yako ya kuhakikisha kwamba